Huenda mashabiki wa Davido wanaumizwa sana kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa msanii wao, na hii ni kutokana zaidi na upepo kuenda vizuri Burna Boy na Wizkid ambao kwa sasa ni kama wanabadilishana vijiti tu. Kuna mjadala ambao unaendeshwa Twitter na mafans wa Davido toka huko nchini Nigeria wakimtaka msanii wao atafute meneja mwingine wa kimataifa kwa madai ya kuwa meneja aliye kwa sasa aitwaye Asa Asika halijui vizuri soko la kimuziki kwa nchini Marekani, na kile ambacho anakiwasilisha msanii wao Davido ni kama hakifiki vile ambavyo kinatakiwa. So hii imepelekea kuwa chanzo cha msanii huyo kwa miaka mitatu sasa kutokuwa nominated kwenye tuzo zozote kubwa za kimataifa, hasa Grammy pamoja na BET. Mjadala huu ulianzishwa na mtu aitwaye Bill Sojo ambaye alianza kwa kutweet kuwa umekuwa ukipoteza tuzo kubwa za kimataifa kwa miaka mitatu sasa, wakati wewe ndiye msanii ambaye una hits nyingi toka Afrika. Nadhani kama unataka kwenda mbali basi inabidi mwajiri meneja mwingine wa kimataifa na sio kufanya haya yote kivyako kwa wakati huu. Hali si shwari kwa upande wako, inakubidi uachane sasa na Asa Asika. Unapaswa kuwa na meneja wa kimataifa zaidi ambaye anajua na jinsi gani ataupusha muziki wako kwa nchini Marekani. Just imagine ni watu gani kwa sasa wakubwa hasa upande wa media house kutokea nchini Marekani wanaweza kupokea hata simu za meneja huyu. Bado ni mdogo sana kwako, tafuta meneja mwingine. Hakuishia hapo, akawatolea mfano Burna Boy ambaye meneja wake ni mama yake mzazi pamoja na Wizkid ambaye meneja wake anaitwa Sunday R, na kusema kuwa wasanii hao kuna baadhi ya mambo mameneja wao hawahusiki peke yao, hivyo kuna muda wanapata push ya watu wengine kabisa. Yote ya yote ni kwa sababu wanataka kwenda mbali. Tizama, miaka mitatu sasa hauna tuzo kubwa kimataifa. Huyu jamaa ni kama alikuwa akiweka msisitizo hapa zaidi. Akaendelea, hakuna msanii anayekufikia kwa kutoa hits, lakini upande wa tuzo ni zero. Hata tuzo za ndani ambazo ameshinda hazifiki 5 kwa miaka hii mitatu. Yani hata Wizkid kupitia wimbo wa Joro pekee alichukua tuzo za Mobo kipindi ambacho umetoa album ya Good Time mwaka huu, ambao pia Blow My Mind single ilikuwa ikifanya vizuri na umemshirikisha Chris Brown. Na sio hivyo tu, hata wimbo wa Risky ulikuwa na mapokezi makubwa. Tweet nyingine, mtu huyu akamzungumzia aliyekuwa meneja wa Davido ambaye alifanya naye kazi kwa miaka 5 na kuwa kwenye mafanikio makubwa sana, aitwaye Kama Ajiboy, na kusema kuwa enzi hizo walipokuwa wakifanya kazi pamoja, ni yeye pamoja na meneja huyu, mambo yalikuwa ni mazuri sana. Hakuna mwaka uliokuwa ukipita bila kukuona ukiwa umeshinda tuzo zozote kubwa. Mambo kwa sasa yamekubadilikia. Yani msanii anaweza kukushirikisha na hata asijisumbue kukutafuta mweze kushoot video kwa pamoja. Kaka, nakupenda sana, ila napenda mafanikio yako zaidi. Hii ni tweet ya huyu shabiki mkubwa wa Davido, na ukumbuke tu meneja huyu ambaye ametajwa hapa aliacha kufanya kazi na msanii Davido mwaka 2017 na walishirikiana kwa pamoja tangu mwaka 2012. Tweet nyingine, huyu jamaa akasema unaendelea kuachia tu projects bila hata international manager. Son haona msaada mkubwa sana kwenye muziki wako, naamini Asa atakuwa kwenye kipindi kigumu kwa sasa kuhakikisha muziki wako unaingia kwenye playlist kubwa duniani. So hizi ni tweets ambazo zilikuwa na reaction kubwa sana upande wa Twitter, na asilimia kubwa ya watu wakawa wakijazana kwenye tweets hizi, wengine wakisema kwamba Davido ni msanii mkubwa sana, ila kuna mahala ambapo kwa sasa anakosea, kwani mara ya mwisho kuchukua tuzo kubwa ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo alichukua tuzo ya BET, na mara baada ya hapo amedrop. Wengine wakawa wanataja mpaka mafanikio yake kwamba ni msanii ambaye aliamua kuwa na lebo mwanzoni kabisa kabla hata ya wasanii wengine kufuata nyao kama hizi. Na si hivyo tu, globally anafahamika na amekuwa akilink up na mastaa kubwa hasa kwa nchini Marekani, na ni msanii ambaye ana nguvu kubwa sana Afrika, lakini kwa sasa ni kama upepo sio mzuri kwake. Kwa asilimia kubwa ni facts zimezungumziwa hapa, licha kuwa Davido ana mengi makubwa ambayo amefanya kwenye muziki kwa nchini Nigeria na hata nje ya Afrika, kwa kuweka historia kama kujaza O2 Arena, tuzo kubwa, na hata kuweka historia kwa kazi zake kuingia kwenye chati kubwa kimuziki kama Billboard Hot 100. Lakini licha ya kuachia album mbili kubwa kama A Good Time ya mwaka 2019 na hata A Better Time ya mwaka 2020, zote zikiwa na kolabo za kimataifa kama Nas, Chris Brown, Nicki Minaj na wengine, lakini zimeshindwa kuingia kwenye categories kubwa upande wa tuzo za Grammy katika miaka hii miwili ya hivi karibuni. Na huko ndiko ambako kumewafanya mashabiki wa msanii huyu wanalizwa kuona msanii wao kwa miaka hii miwili imekuwa ni tofauti na ni Wizkid pamoja na Burna Boy ambaye yeye kwa mara ya tatu sasa mfululizo kuanzia mwaka 2019, mwaka 2020 na mwaka huu 2021 amekuwa nominated, huku akiwa ameshinda mara moja kwenye tuzo hizo, na ndio maana amehusishwa meneja wake kwamba yeye ndo tatizo na inabidi msanii huyu sasa abadilishe meneja mwingine, apate meneja mwingine wa kimataifa. Hii hapa ni SNS Manager Man.